Cha kumtosha Mtume na yeye na watu wawili kama Abubakar na Umar na wengine. Karudi kaambia mke wangu kuna nini? Akaambia yupo mbuzi mdogo na ipo ngano kidogo imeivaiva, sasa hivi tunataka tuipike. Kwa hiyo hivi ndio vitu vilivyokuwepo, ni chakula ambacho hakitoshi zaidi, labda watu wanne watatu wanaweza kula chakula hicho. Akaambia basi andaa, muandalie Mtume, kwa sababu nimemwona Mtume katika hali mbaya. Rabata fi batnihi hajaraini min shiddati aljuu, amefunga mawe mawili katika tumbo lake, njaa. Hata Mtume anapata njaa. Mkewe akaandaa haraka haraka chakula. Kisha Jabir akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, unajua kwa nini nimeenda nyumbani? Nimekusikitikia kwa hali uliokuwa nayo, kwa hiyo nakuhitaji wewe wa rajulani au thalatha, na watu wengine wawili au watatu, uje nyumbani, nimekuandalia kidogo chakula. Bwana Mtume akamwambia, ha, tayari chakula? Mwambie mke wako asikiepue chungu mpaka mimi nije, akiache jikoni. Akasema naam. Mtume sala salam akaagana na Jabiri vizuri. Jabiri karudi nyumbani, akamwambia Mtume anakuja, kwa hiyo chungu kilichokuwa jikoni kiache hapo hapo mpaka mwenyewe atakapofika. Baada ya muda mchache Jabir anachungulia, mwangalia Mtume anakuja au haji. Anaona Mtume anakuja na zumratun min al-ansar wal muhajirin, na kundi takriban watu wote wa Khandaki wanavutwa na Mtume. Anasema jamani, twendeni kwa Jabir, kuna chakula. Mke wake anatetemeka, Jabir, umefanya nini we? Aibu leo, nimekuambia watu watatu wanne, nimekwenda kuchukua jamaa wote wa Khandak, hatutawalisha nini hawa? Anaona aibu. Kama wewe ukipika chakula nyumbani labda cha wageni wawili, sasa kumbe wakaja watu 10, utafanya nini? Lazima utatetemeka. Sasa na wakati huo basi sio kama wakati wetu wa leo kwamba mtu atakwenda hoteli labda kwa nani akachukue biriani tayari. Wakati huo njaa ndio imetawala, hakuna chochote, kipatikana kitu basi ni kitu hamu. Kundi limefika katika nyumba ya bwana Jabir. Mtume anauliza kiko wapi chungu? Mtume swalla sallam akawa anakata mkate, anatia mchuzi, anapeleka. Watu wote waliokuja katika nyumba ya Jabir wakala wakashiba na wakaondoka na chakula kikabaki. Mtume akasema hiki sasa kuleni nyie watu wa nyumbani. Mwanamke akashangaa, haya mambo ni vipi? Akamwambia ndio. Mbe mimi nilifikiri umesahau mume wangu, ukamwambia Mtume njoni nyote. Kaambia mimi nina hakika nimemwambia Mtume wewe na watu wawili au watatu, lakini yeye kafanya maksudi kuja nao, anajua mwenyewe atafanya nini. Kwa hiyo amekuja ameonyesha miujiza yake bwana Mtume. Chungu kinachopika kilo 2 au 3 kikalisha watu waliokuwa wanachimba Khandak, na watu walikuwa zaidi ya 300 pale walikuwa wamewakilishwa, wakaja wakala chakula kile, wakarudi katika kazi zao. Sasa jeshi linalotoka Maka limeshakaribia kuingia Madina, na kila mmoja hana wasiwasi juu ya kuimaliza daulatun Muhammadiyya, hana wasiwasi. Anajua vita vya leo lan tastaghriqa siwa saatin au suwaiatin, vita vya leo ni masaa tu machache. Kila siku Muhammad alikuwa akijiona na maguvu na nini, lakini leo tunampa masaa tu. Kama itakuwa nzito basi siku moja au mbili tutakuwa tushajua hatima ya Muhammad. Wanakuja hawana wasiwasi, na jeshi lao linaongozwa na Abu Sufyan ibn Harb, yule yule qaidul am alikuwa katika vita vya Uhud, alohepa na msafara katika vita vya Badr. Leo ndo kiongozi katika hii vita vya Ahzab, na vimeitwa vita vya Ahzab, vita vya makundi, kwa sababu ilikuwa sio kundi moja, hawa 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 wote wakawa kitu kimoja, wakaunda jeshi moja. Ndio vita hivi vikaitwa Ghazwatul Ahzab, na vimeitwa vita vya Khandaq kwa sababu ya shimo lililochimbwa kwa ajili ya kuhami mji wa Madina. Kwa hiyo wenyewe wameshafika katika masharifi Madinati Rasulillah, sasa hivi wataingia katika mji wa Madina. Wakifika fujiu, wakapata surprise ya kuona mbele yao kuna shimo kubwa, hala bainahum wa baina madinati Rasulillah, Shimo lile limewaweka mbali wasiweze kupenya kuingia katika mji wa Mtume. Basi walipofika pale wakaanza kutikisa vichwa vyao, wakasema innaha makidatun lam taarifuha al-arab, hawa Waarabu hawa wamesoma wapi vita aina hii? Hivi ni vitimbi ambavyo Waarabu walikuwa na kweli, Waarabu walikuwa hawajawahi kupigana vita aina ile. Na hii ndio faida ya kuwa watu pamoja na mchanganyiko wa watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema litaarafu, mpate kujuana, communication ipatikane. Mwenyezi Mungu kaumba mataifa, makabila mbalimbali, na baina ya watu huwezi kujua nani atafaa wengine. Ndio maana nikamwambia shauri, mtume anashauri. Ilikuwa inatosha tu mtume kusema mimi ni mtume mujabu dawa, si linakuja jeshi kubwa, ya Rabbi wafunge macho yao wasione mji wa Madina. Kwani ilikuwa nashindwa nini mtume kuomba dua? Lolote naweza kufanya, lakini nataka ndani yake ibtila. Mwenyezi Mungu anataka kuona nini nguvu ya Waislamu, nini fikra za Waislamu. Na hii pia ni message tunataka kuletewa sisi watu wa mwisho, tuangalie mambo yanavyokwenda, pamoja na kwamba Mungu yupo na mtume yupo, lakini kwa majhudun basit lazima watu wajitolee na mikono yao na wafanye vitu mpaka Mungu aone na wao wamefanya kwa kadri hii, Mungu ametimiza na hili. Msiachie mikono tukasema Mungu yupo, Mungu yupo kila siku. Lakini Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha yansurkum, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni vile vile. Wa yuthabbit aqdamakum, na atazitia nguvu nyayo zenu. Basi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuko anaona jeshi limeshawasili, lakini linazunguka huku na huku, wanatafuta njia nukta tudhafi, waone mahala wapi labda wamesahau kuchimba waingie. Hawakuona mahala popote paliposahauliwa, mji wote umezungukwa na handaki. Sasa imebidi siku ile yote ikateketea wakiwa nje ya Madina, na siku ya pili na huko basi sio kwamba wamekaa tu, nao wamekaa, bajeti yao ndio inapungua. Walikuwa wameshapanga hivi na hivi, siku mbili zimeungua, hawajafanya kitu chochote. Na sasa usiku unapofika, baridi kali pale nje, Waislamu wako majumbani mwao, wengine wanapeana zamu katika kulinda, watu wachache, lakini fikra wakatumia na ujanja ndani yake, kwa sababu jeshi alishindi kwa wingi wao, kwa wingi wao walifikiri hata shujaa aina gani, kwa wingi huu tunammaliza Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema a'iddu lahum mastata'tum min ribatil khayl min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum, jiandaeni kwa kadri ya uwezo wenu, kwa sababu wingi sio unaoshinda. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ikabidi Huyai ibn Akhtab ambaye ni kiongozi wa Mayahudi wa Bani Nadir akaona sasa kwa muda mchache huu tuliokuja hapa, naona mawazo ya wanajeshi wangu yanaanza kubadilika. Watu wameshaanza kuwa na fikra ya kurudi sasa majumbani mwao kama walivyokuja. Na Muhammad kishajua plani hii yote nani aliipanga, ni mimi. Kwa hiyo ikiwa jeshi hapa sasa halitoingia Madina kuvuruga watu hawa, likirudi zao Maka, balaa yote itanishukia mimi na watu wangu. Muhammad lazima hatokubali, wakitoka hapa lazima atatufuata. Sasa mimi nifanye mbinu zote, lakini jeshi lisirudi na kazi tulioijia tuifanye. Lakini nitafanya nini? Na handaki ndo liko mbele yetu. Akakumbuka akasema, katika sisi Mayahudi kuna Mayahudi wengine kabila moja la Banu Quraidha, hili bado limo ndani ya Madina na hili bado liko katika agreement na Bwana Mtume na bado wanaishi kwa amani. Kwa hiyo hawa kama situwatumia hawa, jeshi hili litarudi, lakini nina nafasi kubwa ya kuwatumia hawa sasa. Na kuwatumia hawa ni washawishi ile agreement yao waivunje, wavunje mikataba walioandikiana na Mtume, sasa wawe pamoja na sisi. Tutakuwa na jeshi nje ya Madina na ndani ya Madina.
Na Bani Quraidha walikuwa wakiishi katika ndani ya Madina, lakini janubi al-Madina, kusini kwa Madina kule. Kwa hiyo ikabidi atafute njia za kupenya na kuingia katika nchi ya Madina, aende kwa kiongozi mkubwa Kaabi, ambaye ni kiongozi wa hawa Mayahudi waliokuwa ndani ya Madina, Bani Quraidha. Akapata njia, Huyai ibn Akhtab akafika mpaka nyumbani kwa Kaabi, akaugonga mlango. Kaabi akauliza, mani tariq? Akasema Huyai ibn Akhtab, iftah albab laqad ji'tuka bi'izzi dunya. Anamwambia huko min warai albab, fungua, fungua Kaabi, fungua mlango, nimekuja na ushindi wote wa dunia, wa bahrin tam, na nimekuja na bahari ambayo imetimia maji yake. Jitu bi Quraishi, nimekuja na makuraishi wote, qadatuha wa sadatuha, viongozi wake na mabwana wake. Tumekuja lengo kumtoa Muhammad katika nchi na tummalize kabisa. Kaabi akamwambia, la lan aftah laka albab ya Huyai, hila hilo lokufungulia mlango mimi sikufungulii. Ana aarifuka anta rajulun mash'um, mimi nakujua we mtu mbaya sana. Wa nahnu maa Muhammadin, na sisi pamoja na Muhammad, ala mithaq, tuna agreement tumepeana. Walaqad ishtu ma'ahu wama raaitu minhu illa sidqan wa wafaa, na tumeishi sana na Muhammad hapa, sijaona kutoka kwake baya lolote isipokuwa ukweli na utekelezaji. Kwa hiyo mimi sikupi njia, rudi huko huko ulikotoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha Madina vitoto tu na wanawake wamewekwa katika ngome fulani na watu wazima. Waislamu wote sasa wako katika kushughulika kulinda linda vipi Khandaki watu wasije wakapenya. Kwa hiyo na huko nyuma yao ndo kuna majumba ya Mayahudi Bani Quraidha, na Huyai ibn Akhtab keshafika huko, anaeneza kampeni zake ili hao wavunje agreement yao nao wawe pamoja nao. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi nimekuja, kama hutaki kunifungulia mlango, mie najua sababu ya wewe kutonifungulia mlango. Kulikuwa kuna chakula Mayahudi wanapenda sana, ngano ambazo zinasagwa zinakuwa hazikukamilika kuwa unga, kisha zinachanganywa na nyama, baadaye inakuwa chakula kitamu, wanakuwa wanakipenda sana chakula kile. Basi akamwambia, mie najua umepika chakula hicho, ndio maana hutaki kunifungulia mlango, unataka kula peke yako. Na watu wa zamani wanakuwa hawapendi kuambiwa kwamba mtu mroho nini. Basi aliposikia vile, eti akafungua mlango haraka haraka, akaambia, haya, unasemaje? Akaambia, sikiliza, nimekuja bwana, tupe support, angalia jeshi nilokuja nalo. Muhammad hana njia yoyote ya kukwepa, bado kitu kidogo tu tunahitaji msaada wenu na nyie. Basi akampa maneno matamu matamu mpaka akakubali. Akasema, basi tumekusikiliza, kwa hiyo tunavunja mkataba wetu tulioandikiana, tulitiana saini na Muhammad. Wakachukua sahifa ile wakaichana. Bwana Mtume amekaa akaanza kuzipata habari zimepenetrate kidogo, ishaati zile, manake kushaanza kuvuma kwamba Mayahudi wa Bani Quraidha walikuwa ndani ya Madina wameshakata agreement yao waliokuwa nayo na Mtume. Mtume akaona sasa itakuwa matatizo, kwa sababu watu wa Madina wote wanashughulika na mambo ya mahandaki hapa. Kule tumewabakisha watoto wadogo, wanawake, wake zetu wote wako kule. Sasa kama Mayahudi wa Bani Quraidha wameshavunja ile agreement yetu, hatari kubwa sasa iko nyuma yetu, kama ilivyokuwa hatari kubwa iko mbele yetu. Tufanye nini? Akamtuma Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh na Abdullah ibn Rawaha, akamwambia nenda kafanye uchunguzi, kwa sababu tunasikia hawa wamevunja agreement, lakini hatujapata qaulun fasl. Ikiwa kweli agreement wameivunja, nileteeni habari, lakini niipeni habari hizi. Anasema lahinu ilayya lahnan, nileteeni habari ambazo mtasema, lakini watu hawatofahamu.
Msije mkawatia wasiwasi wanajeshi wangu wakajua na hatari iko nyuma yao. Kwa hiyo nipeni lugha ambayo itakuwa ni lugha isiyofahamika isipokuwa naifahamu mimi na nyie tu, kama ni kweli. Wakaenda masahaba wale wakachunguza, wakakuta habari ni kweli. Mayahudi wa Bani Quraidha wameshakata kabisa mawasiliano na agreement wameichana, na sasa hivi na wanajiandaa nao kwa jeshi, na wanachukua farasi ngamia 10, wamebeba tende na vyakula, wanawapeleka kwa huko nyuma ili wakapate kupeleka vyakula katika ile kambi ya Mayahudi wenzao na makafiri waliokuja kutoka Maka. Kisha wameshapewa ramani kwamba kitu cha kwanza atakachokianza waingie katika ngome waliofichwa wanawake, waanze kwanza na wanawake wao pale, wawaue, raping na kila kitu kitokee pale, ili jeshi la Muhammad liwe kama sandwich, liwe kama sandwich ambayo iko katikati huku na huku. Mtume akasikia habari wanakuja wale aliowatuma kina Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada, wakamwambia ya Rasulullah, kama yale yale yalotokea wakati wa Khubaib sahaba mtukufu ndiyo yalotokea leo. Ina maana wale walivunja agreement zao wakawaadhibu Waislamu. Kwa hiyo na hawa leo wanavunja agreement zao na wanataka kuingia vitani kuwapa msaada na sapoti makafiri. Mtume alipopata salamu zile akakaa chini akalala kidogo kuvuta fikra. Watu wote walipomwona Mtume kalala akajua kwamba hajapata habari nzuri. Habari zilizomfikia Mtume ni kwamba jeshi limeshakuwa ndani ya Madina sasa, na wao wengi vile vile Mayahudi. Mara Mtume akasimama akamwambia Waislamu, abshiru binasrin min Allahi wa fathin, bishara njema ya ufunguzi na ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kupeni Waislamu. Yani nataka kuwapa nguvu Waislamu wasione kwamba ndo tumeshindwa, angalau kilma cha kuwapa nguvu. Yeye ndo anategemewa, ndo kama kiongozi jemedari mkuu wa jeshi. Sasa aseme maneno ya kuwavunja morali, waambie bwana, jamani, ndo tumeshindwa sisi, jeshi liko nyuma yetu kama ilivyokuwa mbele yetu, hatuna tena nguvu. La, akawambia tutashinda biidhnillah. Presha ikazidi. Wanafiki ndani ya kundi la Waislamu wakajua sasa kwamba ishapatikana jeshi lingine ndani ya Madina. Nao wakasema jamani, sasa hivi kifo kiko mbele yetu, kwa hiyo na sisi tujitoeni kabisa mapema katika jeshi la Muhammad. Nao wakaanza kutoka mmoja mmoja, wakawa wanalikwepa kwa ajili ya kuogopa kuuawa. Pigo likazidi kwa Mtume Muhammad. Ndio katika Suratul Ahzab, sura ambayo imepewa jina la vita hivi, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Baada ya aya hizo anazungumza sema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, wamekujieni wanajeshi yao min fawqikum, wanajeshi wa makafiri kutoka juu, wa min asfala minkum, na wanajeshi wengine Bani Quraidha kutoka chini. Wote hawa wanakukusudieni nyie watu wa moja, min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulubu al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Nyoyo sasa hivi zinakwenda mbio, watu kila mmoja hachanganyi, kila mmoja anaona masiri yetu itakuwaje. Wanafiki wakaanza kuomba ruksa, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu hazina wachungaji kule, tupe ruksa tukali. Kwa sababu Mtume akasema asiondoke mtu ila kwa idhni yangu. Wanamuomba ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu hazina walinzi. Mwenyezi Mungu anasema wa minhum, anasema na miongoni mwao wanafiki, yaquluna, wanasema inna buyutana aura, nyumba zetu ni tupu hazina walinzi. Wama hiya biaura in yuriduna illa firara, wanataka kukimbia tu, wanaona kifo kiko karibu yao, wanataka kukimbia. Basi Waislamu walipoona yale wakasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hakutuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa ya ukweli. Lakini wanafiki walisema maneno, wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wanafiki wakasema Mungu muongo na mtume wake muongo, na walichotuahidi cha uongo, wanatughuri tu, wanatuleta sasa hivi karibuni tutakufa, alafu wanatuambia eti tutashinda. Mmoja anasema Muhammad anatudanganya, anasema eti tutateka kunuzi za Kisra na Kaisar, wakati mmoja wetu anaogopa kwenda chooni. Leo tumekuwa na hali kama hii, Muhammad muongo. Ndio idh yaqulu almunafiqun walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiy wa yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuleta rehema zake, lakini wakati gani? Mtume akafikiri akaona kitu cha mwanzo, hawa wengi wao wamekuja wanataka mali, wameambiwa watagawiwa kitu katika Khaibar. Akaandika barua haraka haraka, akaambia kabila la Ghatafan, kundi moja katika makundi walokuja, ondokeni salama salmini, na tunakuombeni tuweke mkataba mpya kwamba nyinyi na sisi tutakuwa katika amani, maadamu leo mtaondoka na sisi tutakupeni thuluthi ya matunda ya Madina, mtachukua nyie. Mtume katumia silaha sasa ya kuwafitinisha wao kwa wao. Kwa hiyo kundi hili analiahidi kwamba tutakupeni thuluth thimari al-Madina kama mtachukua sulhi na sisi na agreement mpya itapangwa. Wale wakakubali, kaambia sawa. Sasa kaandikwa barua, kila kitu, bado kutiwa saini tu. Barua ile bwana Mtume akaipeleka tena kwa mashura, kamwambia Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh, hii barua hii mnasemaje? Bwana Mtume anawaonyesha wale, akasema ya Rasulullah, Mungu ndo alokuamrisha uandike barua au unafanya tu kwa rai yako kwa sababu ya sisi tulivyozongwa? Mtume akasema hajaniamrisha Mungu isipokuwa na kusikitikieni na hali ilivyofika, bora tuwape matunda, tuwape mali yetu, tuwape mali yetu ya Madina, waondoke wale, itabakia kidogo kundi moja au kutakuwa na fitna kati yao. Saad akamwambia Rasulullah, sisi tumekuwa makafiri kwa siku nyingi, na katika huo wakati wa kuwa sisi ni makafiri, hawa hawakula hata tende yetu moja, na kwa ajili hiyo tusiwape tende hata moja, wakati leo tumekuwa Waislamu na tuko na mtume wa kweli. Wallahi ya Rasulullah, lan nu'tiyahum illa saif, tutakachowapa sisi sio tende, tutawapa upanga. Kama vile wanasema watu wa Iraki watatupokea kwa maua na mashada ya maua na maasmini, walikuwa wakisema wengi. Angalia asmini zilizokuwepo sasa hivi kule Iraq. Ndivyo walivyoambia watu wa Madina, sema wallahi lan nu'tiyahum illa saif, hatutowapa isipokuwa upanga, hata tende moja, ule ubaye wa tende hawaupati. Kama ni kitu tu unatufanyia ya Rasulullah, sisi tunakuambia tusitoe tende hata moja. Sasa tufanye ni Mtume kawasikiliza sahaba zake, na Mtume alikuwa anasikiliza. Katika hali kama zile, akatokea bwana mmoja anaitwa Nuaim ibn Mas'ud. Huyu bwana akasilimu. Kwa wakati ule ule kuna kutupiana tupiana vyembe, kwa sababu kulikuwa hakuna vita vya hivyo, isipokuwa kuna baadhi ya watu walitafuta sehemu ya kupenya. Kulikuwa kuna mahali katika handaki kidogo kuna udhaifu fulani, makafiri waliuona udhaifu ule, kwa hiyo walijitahidi baadhi yao kama Amr ibn Abd Wud, Ikrima ibn Abi Jahli, wakajitahidi wakaruka na farasi wakaingia upande wa pili, na walipoingia wakawaomba Waislamu, man yubariz. Ndo Amr ibn Abd Wud akauliza kama kuna mtu anataka pepo basi nimekuja nayo mie pepo, abariz na mimi nimpe pepo yake. Akatokea Saidina Ali ibn Abi Talib akaambia Amr, ad'uka ila alislam. Akaambia la hajata li bilislam, mimi sina haja ya Uislamu. Akaambia basi kama una haja ya Uislamu, ad'uka ila alqital, njoo tupigane. Akaambia ya ibna akhi, mimi sitaki kukua, wewe kitoto kidogo bado kwangu. Saidina Ali akamwambia kama huna haja kuniua basi mimi nina haja ya kukuua wewe. Akahamaki, akakasirika, akamuua farasi wake, akaingia vitani na Saidina Ali. Saidina Ali akamuua Amr ibn Abd Wud. Ikrima ibn Abi Jahl na mwenzake wakaokoka, akakimbia upande wa pili. Nuaim ibn Mas'ud akaslimu, akaambia Rasulullah, laqad aslamtu wala ya'rifu an islami ahadun, Nimesilimu na hakuna yoyote sasa hivi anayejua mimi Uislamu wangu, mimi na wewe tu. Kwa hiyo faamurni madha turid, unataka nifanye nini katika wakati huu wa sasa hivi ambapo vita vimekuwa vizito, vita vya fikra tu sasa hivi, vita vyenyewe havijatokea hasa, lakini vikitokea itakuwaje ya Rasulullah? Kwa hiyo Uislamu wangu mimi nataka ulete faida. Makafiri wa nje wanajua kwamba mie mwenzao, na makafiri wa ndani wanajua mie mwenzao, lakini mimi nishakuwa Muislamu. Sasa unaomba nifanye nini ya Rasulullah? Akamwambia anta rajulun wahidun fina, we ni mmoja tu katika sisi. Basi sisi tunakuomba fanya utakachoweza kufanya kuwahadaa maadui zetu. Akasema basi nilikuwa nataka kauli yako ya Rasulullah. Akaingia mpaka katika majumba ya Bani Quraidha, akamwambia Bani Quraidha, antum lastum kalyahud, nyie sio kama Mayahudi wale wa nje, walastum kaghatafan wa Quraish, na sio kama Ghatafan na Makuraish walikuwa nje. Nyie mko ndani ya Madina. Kwanza mnanijua mimi nani kwenu? Akasema we rafiki yetu. Ataalamuna mada wuddi ilaikum, najua mapenzi yangu yalivyo kwenu. Akasema naam. Anta lasta muttahaman, we huna tuhuma yoyote kwetu. Akasema basi nina nasaha nataka kukupeni. Lastum kaghatafani wa Quraish, nyie sio kama wale. Albaladu baladukum, mji huu mji wenu. Fihi nisaukum auladukum amwalukum, ndani ya mji huu kuna wake zenu, kuna watoto wenu, kuna mali zenu, kila kitu chenu kiko hapa. Wale walikuwa nje, wale mji wao wameuacha huko, wake zao wamewacha majumbani huko, watoto wao wamewacha huko, mali zao wameziacha huko, wamekuja kwa ajili ya kumpiga Muhammad, na nyie mumewapa sapoti kwamba mtawasaidia. Sasa kitu kimoja tu, ikiwa itapatikana fikra na hatua ya kumpiga Muhammad, sawa, mtashinda nyote, na wale ndivyo wanavyotaka. Lakini kama haitopatikana, wale wataondoka warudi majumbani mwao, nyie mtakwenda wapi na kwenu hapa? Sasa hivi itabidi Muhammad nakugekieni nyie. Sasa mimi ninachotaka kuambieni, endeleeni kuwasapoti wale, lakini muwatumie barua, muambie sisi tunaogopa musije mukashindwa kufanya mlilolijia, kisha mkaondoka mkatuacha peke yetu. Kwa hiyo sisi hatutopigana mpaka nyie mutupe viongozi wenu wakubwa wakubwa, tuwakamate kama rahani, tuone kama kweli kuna ukweli kati yenu na sisi. Viongozi hao wawe na sisi, ndipo tutakapokuwa nguvu na sisi za kukupeni nyie. Wale wakasema laqad asharta bira'yin, Nuaim umeleta rai ambayo sisi wenyewe ilikuwa imetupotea kweli kabisa. Sisi tumo ndani ya Madina, wale wakati wowote wanaweza ondoka, wanaitafuta fursa tu wale, lakini wakiikosa fursa hiyo itakuwa matatizo kwetu. Kwa hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo itabidi tuwapelekee barua wenzetu kule nje kwamba tuleteeni viongozi wenu wakubwa, tuwakamate, tuwe nao ili tuone kama kweli kuna insijam, kuna coordination kati ya jeshi hili na jeshi lile, kwa sababu tunaogopa mtatukimbia nyie wakati wowote. Kisha baada ya kumaliza pale, Nuaima akapenya, akaruka Khandak, akaenda upande mwingine, akawaambia sasa Makuraishi wa Maka, ataalamuna ni mnanijua nyie? Akamwambia sote tunakufahamu, si mwenzetu wewe. Akamwambia basi sikilizeni, laqad sami'tu akhbaran, nimezipata information sasa hivi, hizo ni latest news, ni breaking news, khabarun ajil zimekuja sasa hivi hizo, na habari hizo mimi hazikunifurahisha. Faraaitu an ublighakum, nikaona lazima nikupeni habari hizo. Ehe, habari gani? Kaambia inna bani Quraidha nadimu ala ma faalu, Bani Quraidha ndani ya Madina wamejuta kwa nini wakakubali kuvunja agreement.